Well, mambo vipi? Natumai unaendelea poa na karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph. Se hali ya hewa si shwari. Kuna upepo wa homa homa, kwa tuvumiliane tu na sauti hizi za mafua, lakini hainizuii mimi kukufikishia kile ambacho unastahili kukifahamu. Of course mambo ni mengi kweli mtandaoni, lakini miongoni mwa habari ambayo imenifikia of course ni kuhusiana na ndoa ya Didah, yule Didah Shaibu, mama wa Mashamsham. Aisee, ati inasemekana jamani, inasemekana, msije mkanipiga mawe mkajua kwamba oh, Mary alisema hivi, mbona sasa imekuwa sio. Of course inasemekana kwamba ndoa ya Didah pamoja na yule mume wake ambaye ni meya wa jiji la Dar es Salaam haipo tena, yani kwenye ile listi ya ndoa ambazo bado zinapumua, hiyo ndoa haipo bana. Sasa hapo ndo utajiuliza, hivi ndoa kama I mean, kama Didah umeachika hapo ama hiyo ndoa tena haipo, utakuwa na ndoa ngapi yani baadaye, ama hiyo itakuwa ni ndoa ya ngapi? Na je baadaye utaolewa tena ama ni vipi? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wana nyota ya ndoa, jamani, ndoa kama zote, basi kwenye hiyo listi Didah yupo, na ndio maana hata alivyopata bahati ya kuolewa na meya, watu walimwambia Didah, sasa tulia, wewe utulie, kwa sababu hiyo ndoa ilikuwa kama sio ya nne basi ni ya tatu, kwa hiyo tulia. Yani Didah unajua na Esma hata hawana tofauti. Esma naye ni ndoa ngapi ambazo zimemwacha, na huyu naye Didah naye ni hivyo hivyo. Of course inasemekana huku sababu ikiwa ni kubwa mno, yani hata kuiongea hivi napata ukakasi, lakini haina shida, sina budi na wewe kuweza kufahamu. Didah huyu ambaye tunamfahamu, harusi yake ama ndoa yake ilikuwa na machachari, promotion kama zote, matangazo yalifanyika hata kabla ya miezi mingapi, miezi kadhaa kabla hata ya ndoa yake, kwa sababu ndoa ilifungika mwezi wa sita. Kwa ndani ya kipindi cha miezi sita tayari ndoa haipo. Yani tuseme sio kwamba inapumulia gesi, ni serious kabisa kwamba wanasema kwamba wameachana. Sio kwamba inapumulia gesi kwamba wako mbioni kuachana, hapana. Na ndio maana hata katika interview nimekumbuka, halafu kuna ka interview fulani jana nilikuwa nakasikiliza kupitia Maimartha, aliulizwa hilo swali kwamba tunasikia kule kuna nyepesi nyepesi zinasambaa kuhusiana na Didah pamoja na yule mume wake kuachana. Maimartha akasema mimi mbona sijasikia jamani, nyinyi mmesikia wapi? Kwa hizi tena nimekuja kukutana nazo. Of course sasa kitu kishakikutana nacho mara mbili mara tatu, jua kwamba huenda kuna kweli kuna namna ama kuna kitu ambacho kinaendelea. Didah huyo ambaye aliolewa mwezi wa 8 na harusi yake ilikuwa ni babu kubwa bana. Inasemekana kwamba hata kabla ya kuolewa, ama sasa hapa ndipo katika harakati za kukuelezea sababu ya kuachana na mume wake. Inasemekana hata kabla ya kuolewa Didah kuna kabenteni ambako alikuwa anatoka nako. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa yuko naye kwenye mahusiano ambaye ni kaka kadogo kadogo tu mwenye age ya si hata 20, sijui kama amefikishwa, kwa namna ambavyo inasemekana hivyo kwamba Didah ni mtu ambaye pia ana vihulka na hivi vibenteni vibenteni venye sura nzuri nzuri, vyeupe vyeupe na kadhalika. Kwa hiyo hata kabla ya kuolewa ama pindi yupo kwenye mahusiano na meya huyo, kwa sababu meya alikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu mpaka kukubaliana kuoana, tayari alishakaa naye kwenye mahusiano muda mrefu, na hapo tunajua kabisa kwamba kwenye hiyo ndoa ya meya alikuwa yeye ni kama mke wa pili, wala si mke wa kwanza, alikuwa ni kama mke wa pili kwa sababu meya tayari alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo huyu Bentene ndo mtu ambaye alikuwa naye huko na akampregnant. Kosa alilolifanya kubwa na lililosababisha mpaka aweze mume wake kuachana na Didah ni kitendo cha kumsingizia mume wake kwamba hii mimba ni ya kwako, kwa maana kwamba inasemekana ama the way ilivyo ni kwamba pindi Didah anafunga ndoa alikuwa na ujauzito, unaona, na akamwambia mume wake kwamba hii mimba ni nani? Ni ya kwako. Sasa baadaye bana, taarifa huko zikaendelea kuongeleka na hatimaye wanafamilia wa yule mke mkubwa huyu meya wakazinyaka habari hizo na ma screenshot kama yote wakampelekea Dubwana ambaye ni Mr. Meya, wakampelekea ushahidi wote huu hapa. Bwana ikabidi kichwa kianze kumuuma na kumkalisha kikao Didah na kumwambia imekuwaje, mbona unanieleza hizi habari wakati huku yani tuseme yani akamkalisha yani kitini na kumwambia hebu nieleze huo ujauzito, hiyo mimba ni ya nani? Kwa sababu inaelezeka kwamba Meya alivyopata hizo habari ikabidi ahesabu vizuri tarehe zake, yani ahesabu vizuri yale mambo, unajua namna inavyokuwa. Sasa kila kihesabu anaona kabisa mambo hayasomeki, namba hazisomi kabisa. Ikabidi amweke kati mtu na amuulize vizuri, he bana, mimi naomba tuongee leo, imekuwaje? Didah inasemekana kwamba akagoma, yani amegoma, hakutaka kumueleza mkweli kwa sababu yeye pamoja na huyo kibenten chake walishapanga na wanajua kabisa kwamba ujauzito ni wao wala sio wa Meya, ila tu kwa kuwa pale unajua tena pesa. Yes, akamwambia tulia, ujauzito ni wako, kwa hiyo tutulie tu tulelewe na huyu dubwana mpaka pale tutakapo nini, mpaka nitakapojifungua. Kwa hiyo hata yule kibenteni aliridhika, unajua vibenteni vingi vinakuwa vinalelewa. Yes, kwa aliridhika kwamba okay, mimi nitasaidiwa tu kulelewa huko, lakini najua damu ni nini, ni yangu. Kwa baadaye Meya alikasirika kweli kweli, na hakuna jambo ambalo linaumiza kama hilo na halivumiliki pia. Endapo likitokea katika familia kadha wa kadha, huwa ni chachu sana ya mafarakano, magombano na hatimaye hata kutalakiana. Huwa ni hivyo. Kwa hiyo hiyo sababu ama hiko kisa kimemhuzunisha sana bwana Meya kumkalisha kitini na kumhoji akagoma. Sasa kama unavyojua ni mtu wa serikalini, akafanya mambo yake pale kupeleka, yani kufanya uchunguzi zaidi na hatimaye kupata bana chatting zote, conversation zote, mawasiliano ya Didah yote alikuwa anawasiliana na kila mtu, yote akayapata kiganjani mwake na kugundua kweli kwamba ni kumbe Didah amekuwa akinichiti, amekuwa akinidanganya kwamba mimba ni ya mtu mwingine, alafu amekuja ameniambia mimi kwamba ni mimba yangu na kadhalika na hivyo yani. Kwa hiyo baada ya hapo ni baada ya hapo kilichofuata, mwanamume huyu alimtandika sana Didah kwa namna ambavyo story nilivyo. Unajua mimi natoa kama vile ambavyo nilivyozipokea of course. Yani kwamba kichapo kilizagaa sana, Didah akatandikwa mpaka akakimbilia polisi na kadhalika, lakini ndo hivyo bana, hiyo ndo sababu kubwa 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 ambayo imesababisha mpaka watu hawa wasiwe tena pamoja. Kisa tu ni hiko, kwa maana kwamba Didah kuna kitu ambacho alikuwa anakificha, na wataalamu wa mambo wanakuambia Didah ni mtu ambaye yani hivi vibenteni huwa anavipenda vyenye sura nzuri kwa sababu ya watoto, kwamba yuko radhi kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine serious ambaye hata sura yake pia haimridhishi, lakini kikubwa tu ni pesa nini, lakini mtoto akaza kwa mtu mwingine kwa sababu ana kabinti kake hivi, ana yule mtoto wake wa kike karembo rembo, na nasikia baba yake ni kabenteni fulani hivi, unaona hakuwa ni wa kwenye ndoa yule mtoto. Na as well as hata huyu mtoto wa pili Didah alikuwa na shauku sana ya kumpata, lakini si kwa huyu Meya, yani kwamba hakutaka kuzaa na huyo Meya, na ndio maana aliweza kubeba kule ujauzito, na huenda alihesabu vizuri sana tu, mradi ndoa ikimfikia basi hata isiwe inaonekana kivile, na aweze kumwambia mume wake kwamba hii ni ya kwako wewe. Lakini mume yule alikubali, na hapo ni kabla ya ndoa unajua, yes alikubali. Lakini mwisho wa siku wale ndugu sasa upande wa mke mkubwa, nimekuambia kwamba Didah aliolewa kama mke wa pili, kwa wale ndugu wa mke mkubwa wakapeleka kule, walikuwa wanajua kila kitu of course, wale wanafamilia wakampelekea mwanamume yule kila kitu, ambaye bwana huyo mke wako huyo atakumaliza. Wakampelekea kila habari na screenshot, lakini naye akatumia akili ya ziada. Unajua bana, vya kuambiwa changanya na vyako. Usikariri katika vile, endelea kufanya research. Kwa hiyo naye akafanya uchunguzi wake, akapeleka vya kupeleka huko, ili mradi Didah aweze kuchunguzwa vizuri kwenye simu yake na kila kitu kumjia. Unafahamu hizo system zipo kwamba mtu anakudaka mara moja tu na kugundua uongo wako ama ukweli, especially hawa watu wakubwa na njia zao ambazo huwa wanazifanya. Kwa kilichomkuta Didah ndio hiko jamani, ameangukia pua. Lakini cha kushangaza sasa hivi ako katumbo hatukaonioni, na huenda kanaweza kakawepo, lakini unajua vile Didah ambavyo anakaa kitambi kitambi, kwa mimba ikiwa ndogo naweza hata usione. Yes, kwa hiyo wengine wanasema kwamba huenda alivyopata kile kipigo ilitoka au labda aliamua kuitoa mwenyewe, lakini sidhani, kwa sababu Didah alikuwa na shauku sana ya kupata mtoto mwingine, lakini sina mwanamume yule alikuwa anahitaji kuzaa na hako kabenteni kingine, ili mradi tu mtoto wake aweze kuwa na kasura fulani hivi amazing ama muonekano fulani hivi amazing. Didah mwenyewe amekuwa akisema tu kwamba yeye anajivunia sauti la sura, Hapana. Kwa ndo hivyo bana, yayo ndo mambo ambayo yametokea ndani ya kipindi cha miezi 6 tu, ndoa hii haipo tena kwa namna ambavyo habari tunavyozipokea. Kwa kosa hilo ama kwa sababu hizo ama kwa kisa hiko, ni kitu ambacho hakivumiliki. Hata kama mtu ukiwa unampenda vipi, hakivumiliki, hakivumiliki, hakivumiliki. Kwamba niko na wewe at the same time uko na mtu mwingine amekupregnant still unanisingizia mimi. Yani kuna mambo ambayo kweli ukiyafikiria inakuwa ni hivyo yani. Kwa Didah alivyogoma pale ndo akazidi kumpandisha pressure ama kumfanya Meya afanye maamuzi magumu. Kwa hiyo amekuta kweli amedanganywa, kipigo kikatawala kweli yani. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, wanasema wanadai kwamba Didah alikimbilia polisi, lakini baadaye hakuna kitu ambacho kiliendelea na mpaka sasa I mean imebaki story tu. Sasa kama Didah ameachika katika hii ndoa, je, ataolewa tena ama ni vipi? Jamani, jamani, wanawake tunashindwa kutulia sisi. Sielewagi watu wanakuaga na issue gani hasa, kwa sababu hizi story nowadays huwa yani zimesambaa sana. Kama imekuwa ni kama kastaili fulani hivi kwamba mtu anafanya bonge la party, vikao kama vyote, sio ndo vile ni kuwapiga watu kwamba michango tunakula na zawadi zenu, alafu ni kama muda fulani hivi tunaachana, kama ilivyokuwa kwa Msizwa pamoja na Esma Platnumz, lakini ukaja huku tena kwa Didah huyu hapo pamoja na huyu. Yani kwamba ni njama huwa zinafanyika kwamba tufanye kama mchezo fulani, kwa sababu michango ni mingi sana. Yes, hata kama sherehe ikiwa ni ya kifahari, michango ni mingi sana. Kwa mingine huenda wanaipiga, lakini na zawadi zile, mazawadi ni mengi sana. Na vile ambavyo wanaalikaga mastaa wengi, wengine wanawatunza mapesa mengi sana pale, wengine magari, manini, yani mavitu ya thamani. Kwa hiyo inakuwa kama wanawapiga watu ili tu waweze kupata na wao vyao vya juu, hivyo maisha mengine yaendelee. Yani ni kama tu tunafunguliwa njia, yani hivyo, yani tambarare kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa tena imeisha, yani haipiti miezi kadhaa, haipiti miezi mingi na kuwa ndoa haipo tena. Kamekuwa ni kama kastaili fulani hivi ambako kapo nowadays. Anyway, sijajua hapa linakaaje, lakini issue nzima ndo hiyo hapa. Inasemekana ama inaelezeka kwamba huko ndani kwa Didah kumewaka, kwamba yeye na mume tena hawako pamoja kutokana na kwamba Didah aliongopa kwamba pregnant ni ya mtu mwingine ambaye ni Kabente ambako alikuwa na date nako kipindi yuko kwenye mahusiano na mpaka ndoa na huyo mume wake, lakini akamdanganya kwamba ujauzito ni wako baba, lakini uchunguzi ulivyofanya ikagundulika kwamba Didah ni muongo. Kwa mfano wewe kakutokea hivyo, unaweza ukalivumilia hata kama umempenda mtu na umetumia gharama kubwa sana kumfanya kuwa wako na ndoa kabisa, alafu ikaja likatokea kama ile anakuchiti kwenye kitu kama mimba. Unajua hakuna kitu kibaya kama hiko. Sasa kwako wewe linavumilika hilo, na inafikia stage mpaka unamuona Meya amefanya maamuzi mabaya na magumu, kwamba unamshauri kwamba aweze tu kurudiana naye na kuendelea naye ama ni vipi? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.